Habari zenu wapendwa watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chetu. Matumaini yangu ni kwamba nyinyi wote ni waheri wa afya na salama popote mlipo. Leo tena tupo hewani kwenye kipindi cha afya ya akili. Leo nina furaha isiyokuwa ya kawaida, na furaha mno. Nimeongeza tena kuwa pamoja na mgeni wangu rasmi kwenye kipindi hiki, sehemu ambapo tunakuja kuzungumza mambo makubwa. Lakini kabla bado hatujaingia kwenye kipindi sahihi, nikubalie nimwalike aweze kujitambulisha na aweze kuwasalimia tena. Karibu ndugu yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha tena katika kipindi chako. Mwendo ni ule ule, tunazungumzia afya ya akili. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kuwa makini kwa hichi ambacho tunakwenda kukidiskasi siku ya leo. Ni kitu cha muhimu sana na naamini kwamba kitafanyika majibu kwa watu wengi. Ya, asante sana. Majina yangu ni yale yale, naitwa Moses Pishon William. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu ambacho kiko nchini Taiwan, kinaitwa Changro Dashe Christian University.
Sasa acha niwakumbushe, msione kwamba tuko kwenye studio kama hizi, usijifikie kwamba tuko Tanzania au tuko Burundi. Hapana, hapa tupo Taiwan. Taiwan tayari tumeinasa bana. Usije ukasahaulika hiyo mambo. Na kuomba kwanza weka comment, share. Don't forget to make subscribe, sababu ni umuhimu kwetu pia na umuhimu kwako, na itakusaidia kupata kila kipindi chochote tutakachokiweka. Sasa wapendwa watazamaji, nikubalie tena niwaalike kwenye kipindi chetu kinachozungumza leo. Hey bro,
Yo.
unasikiaje?
Niko vizuri. Yaani nasikia vizuri kwa sababu mada hii ni nzuri sana na ni nyeti.
Upo vizuri?
Yeah. Nzuri.
Habari kwanza ya mshikaji wako bana.
Nani?
Mpenzi wako bana, ndo nazungumzia basi, nilikuwa nasema nani bana?
Sasa unavyozungumzia habari za mpenzi, maana yake hiyo ni personal issue.
Hakunaga personal issues. Unajua hauwezi ukaficha moshi nyakati, hauwezi ukaficha kwamba nyumba inaungua nyakati moshi bana unatokezea hapo nje. Sasa wewe ninapokutizama naona kwenye paja la uso kweli kweli, bana, ndio sababu umesema kwamba hey, mada ya leo ni nzuri kwako.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, lakini inabidi unote kitu kimoja kwamba kuna stage nyingi sana, si ndio hivyo? Maanake kwa stage yangu mimi nilofikia hapa, maanake na niko kwenye stage ambayo natakiwa ni baadaye nitengeneze familia. Kwa vyovyote vile lazima niwe makini hapo. Ya, kwa hiyo swala la mahusiano hilo sasa, hilo ni jukumu langu mwenyewe, najua naliwekaje.
Lakini ndugu zangu bana, sisi tumekutangulia, sisi ni wazee, usione hivyo. Sasa lazima hey, wadogo zetu lazima tu kwanza tutawanyoosha kidogo.
Yeah.
Msishangae kuona nimetanguliza kusema hivyo, ni sababu ya kwamba leo tuna mada inayozungumzia, je, unapoachwa kwenye mapenzi unaweza ukapambanaje au unawezaje kuepukana na kuathirika kwa afya ya akili? Tumezungumzia kujielewa, kujijua, kujitambua. Tukakuja tukaona aina ya vidonda tofauti. Leo tunaamua kuzungumzia kuachwa, donda la kuachwa na kwenye mapenzi, hasa hasa kwenye mapenzi, sababu ndicho kitu kinachowaathiri sana vijana.
Exactly.
Na leo wapendwa watazamaji, usimuone leo nimetanguliza kumuuliza habari za mpenzi wake. Leo ni lazima tutazungumza kwenye testimony ya maisha yetu. Leo atatu provide na mimi nitawa provide yaliyonikuta, yaliyomkuta. Si ndio kaka?
Yeah, of course.
Aha, sasa usiende mbali ikiwa unatumia runinga, ikiwa unatumia simu, usiende mbali bana. Karibu tena. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
kabla ya kuingia kwenye kina sana kwenye mada yetu ya leo, unaweza ukatusaidia kukumbuka kuhusu jeraha la kuachwa?
Yeah, of course. Hiyo kitu inawezekana kabisa. Kama ndugu mtazamaji atakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi vinavyorushwa hewani, atakumbuka kwamba miongoni mwa mada ambazo tumekuwa tukiwa nazo na tukiwa tukizijadili na mpaka leo ni kama tunafanya tukugusia insight, ni kwamba inahusiana na majeraha ya kisaikolojia, ambayo hayo majeraha ya kisaikolojia yanaenda kuathiri afya ya akili.
Ndio.
Afya ya akili. Kwa hiyo unavyozungumzia, umesema habari ya jeraha la kusalitiwa, right?
Ya, unasalitiwa, umeachwa, umefanya mambo yote kadiri uwezavyo, lakini hapana.
Yeah, hii ni yeah, almost betrayed.
Yep.
Sasa hii hapa kama tulivyoiona wakati uliopita ni kwamba Inakuja kumwathiri mtu. Hili ni tukio ambalo linaumiza hisia. Ni tukio ambalo amefanyiwa mtu linakuja kuumiza hisia yake. Kwa mwisho wa siku linakuja kufanyika jeraha katika akili yake. Kwa sababu hivi ni vitu unapozungumzia saikolojia, ndio maana inaitwa ile psyche, ile ni akili, sawa?
Yep. Uh-huh. Yep.
Saikolojia maana yake ni mambo yanayohusisha masuala ya kiakili zaidi.
Ya akili sana. Yep.
Kwa hiyo maana yake swala la kuachwa, hili swala linafanyika katika namna mbili. Linafanyika physically, lakini emotionally.
Uh-huh. Then emotional.
Liko physically na emotionally.
Yep.
Physically maana yake ni mtu, haya mfano wapenzi, si ndio hivyo? Wapenzi mmekuwa pamoja kama tunavyojua maisha ya kimahusiano, kutoka out nini. Kwa maana yake mtu akikuacha it means zile out zile zina stop physically.
Na afadhali ukutanane na matokeo ya outfit kuliko kukutana na emotional, because emotional is very very dangerous.
Yeah. Yeah, of course. Na sasa na swala la kusalitiwa au la kuachwa lazima liguse sehemu zote.
Yeah.
Kwa sababu mtu aweze akasema amekuacha alafu bado mnaambatana.
Sehemu zote.
Hapana. Sana sana kwenye mahusiano hapa mtu akikuacha ni kwamba amekuacha kweli kweli.
Ah.
Kakuacha. Sasa inaenda kuathiri na akili, kwa sababu kisaikolojia ulikuwa umeshajiwekea, unajua ile akili ina adapt.
Yep.
Ina adapt. Kama nilivyosema mimi wakati natoka Tanzania na kuja hapa, tunapishana masaa, eh?
Uh-huh. Yep.
Kwa kuadapt yale mazingira kwamba mimi adaptation is very, very, yeah, of course.
Ah, adaptation is very, very, very difficult for everyone.
Sasa pale manake nini? Kuadapt kulala usiku. Na wakati kwa mfano saa 5 kule ndo saa 1 Tanzania, Burundi ni saa 12 kabisa.
Hmm? Yep. Yep.
Kwa akili yangu nimesha iset kwamba muda kama huu mimi bado niko macho. Kwa hiyo ilinichukua kwa muda kidogo japokuwa sio wote.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hapo ni namna ya kuadapt. Sasa huyu mtu alikuwa kwenye mahusiano, amesha adapt kile kitu, ile feeling.
Mm-hmm.
Alafu mbaya zaidi ni hisia.
Ah.
Inahusisha hisia, umeona?
Yes.
Kwa akili yake tayari ubongo wake umesha adapt kwamba okay, mimi na hisia na mtu fulani za kimahusiano, za kimapenzi. Sasa pale ambapo mtu anakuacha manake kaji disconnect na wewe.
Mm-hmm.
Kwa vyovyote vile ndo tunakwenda kuangalia, lazima upate madhara, lazima upate.
Ah, sasa kabla bado sijaukata kauli, umesema kwamba mtu anapoachwa kunakuwa disconnection.
Ndio. Yep.
So it means that there is a secret in connection with someone, and that connection can affect maybe for good impact or bad impact.
Yeah. Yes. Exactly. Yes.
Sasa pamoja na hiyo sasa tukirejea ni sababu tunashuhudia watu wengi wanakufa bana, wanajinyonga. Jana niliona sehemu fulani mkoani Gitega, binti wamemkuta anajipatia sumu eti sababu ameachwa, amesalitiwa na mpenzi. Sasa unaona imegusa emotionally na anatamani pia hata kujiondoa, yani even physically she don't need again to still there.
Yeah.
Hataki kubaki akimwona huyo mtu, afadhali afe yeye.
Kuliko wabaki pale. Yeah. Na ni pana kweli kweli ndugu yangu, kwa sababu yes.
Ndio sababu sasa hapa sasa vijana lazima tujifunze sana leo. Karibu sana, usipoteze hiki kipindi, usikose kupatia kaka yako, dada zako, sijui hata watu wengine, sababu hii haihusishi sana hata vijana wao wenyewe, hata kwa watu wenye familia.
Yes, kwa sababu mambo yanatokea hayachagui. Haya yanatokea ni connection baina ya watu wawili ambao ni jinsia tofauti ambao wametengeneza hisia ya kukubaliana, hisia ya kimahusiano.
Yep. Mm-hmm.
Kwa maana yake hii inatokea tu madam wewe ni kiumbe mwanamke na kiumbe mwanaume na mna connection ya hisia za kimapenzi, hichi kitu kinatokea tu, haijalishi umri wala nyakati wala position. Alafu mbaya zaidi sasa kuachwa hakuangalii uko katika mazingira gani.
Mm-mm.
Unaweza ukaachwa ukiwa msibani.
Unaona tu ukiwa tu msibani bana, unaona message, since today I don't need to see you, I don't need to see your call again, so please don't call me again.
Sikutaki tena. Tena sasa hapo kwenye kuacha inabidi tuwashauri na waachaji kwamba mjaribu kupeleleza unayemwacha yuko katika mazingira gani, utasababisha watu wafe.
Iko mazingira gani ba?
Sisi tupo kwa ajili ya kuzuia hizi bad consequences ambazo zinatokea, ila hatuwezi kuzuia kwamba watu wasiachane.
Yep. Mm-mm.
Mambo ni mengi sana, huenda mtu mpaka na kuacha tayari ana mambo mengi ambayo ame observe kutoka kwako.
Yeah.
Haijaja tu from nowhere, japokuwa wapo wanaoacha from nowhere, kwa sababu swala la mahusiano lazima tujue kwamba kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano, yani haikuwa plan, anaingia na wewe kwa sababu maybe amekutamani, kwa namna fulani, maanake kuna wanaume wa namna hiyo.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. Kwa huyu mtu kukuacha ni rahisi, ni rahisi sana.
Na ndio wengi bana. Kawaida, kawaida.
Yeah. Sasa topic ya msingi na mada ya msingi ni je, baada ya wewe kuachwa. Sasa sisi hatutaki kujua umeachwa kwa sababu gani. Hatutaki kujua labda sijui wewe ndo mbaya au aliyekuacha ndo mbaya. Kikubwa ni kwamba baada ya kuachwa tunadili na akili na afya ya akili. Baada ya kuachwa tuko kwa ajili ya kuifanya akili yako iwe safe.
Yep.
Ya, usiharibu ile afya yako ya akili, umaintain. Ndio mada kuu ya leo, maana yake inamfaa kila mtu.
Yeah. Yeah, pamoja na hayo nikiongeza kwa hilo jambo ni kwamba kama vile ulivyosema, hatuwezi tukazuia.
Yes.
Yamkini yawezekana hata sasa hivi umepata hii message ya kukuacha.
Unaweza ukapokea message hapa sasa hivi.
Sasa hivi unapotazama hiki kipindi
Alafu ukaanza kulia.
ukaanza kulia. Sasa sikiliza, hiki kipindi ni chako pia hata ni changu.
Yeah.
Sasa ina maana kwamba sisi tunahitaji kuona tunapunguza, sio hata Afrika tu, hata Asia, Europe tunashuhudia watu. Mimi sasa hivi ninafuatilia idadi ya watu wanaojiua, wanaojinyonga. Hapa nashuhudia, hapa Taiwan ninashuhudia watu wanaosema mimi sitaongeza kufanya nini, kuingia kwenye mapenzi sababu nimesalitiwa na huu mtu.
Lakini ukinoti brain kwamba na ukikumbuka ni kwamba swala la mahusiano, niseme mpaka kufikia ndoa ni jambo la kimungu kabisa.
Aha. Yep.
Sasa kwa nini watu wa kuchungu kwamba kwa Mungu ametutengenezea kwa nini? Ya, maana yake kuna mistakes nyingi pia ambazo ziko hapo. Mada ni kubwa sana ndugu yangu, mada ni kubwa sana.
Ndio sababu sasa hapa lazima watu wajue na watu waelewe, na ndio sababu leo sasa tupo hapa.
Yeah. Kabisa.
Sasa ndugu yangu, nikubalie tuanze na kitu cha kwanza, si ndio?
Yes. Yeah. Karibu.
Kinachoweza kukusaidia nyakati unapokutanana na hili tatizo.
Hari, yes.
Ya hii hali nakwambia ni mno, sababu inatutesa bana, inatesa vijana. Nimekwambia leo tutawapatia ushuhuda hata sisi wenyewe. Pishon atatuambia huko Dar ilikuwaje, mimi nakwambia Morogoro ilikuwaje, nakwambia Kigoma ilikuwaje, nakwambia Burundi ilikuwaje bana.
Yeah.
Hii mada imenikumbusha mbali sana. Sasa ndugu yangu, kitu cha kwanza tukubaliane na hisia za mtu. Kwanza wewe pokea, usikie kwamba umekubali hisia zako. Mtu akisema kukubali hisia zake, unasikia kitu gani? Sababu hii ni moja baadhi ya solution itaweza kukutengeneza au itaweza kukusaidia mpendwa mtazamaji. Yani afya yako ya akili isije ikaathirika.
Yes.
Sasa wewe unasikia nini kwenye hilo jambo la kwanza?
Aya, jambo jema kabisa.
Aha.
Tumepata solution mojawapo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavifanya alafu vikaifanya nafsi yako, moyo wako, mwili wako, akili yako ikawa safe katika impact za jeraha hili ambalo umelipata la kuachwa, kwamba kubali hisia zako.
Aha. Ndio. Yep.
Kubali hisia zako.
Sasa wanaposema kukubali hisia wanasema nini?
Sasa unapokuja kwenye concept ya kukubali hisia zako, hapa lazima uwe kidogo technical. Kwa sababu swala la kukubali hisia zako linafanyika sehemu nyingi. Kwa mfano hata kuanzisha mahusiano. Yeah, inabidi ukubali hisia zako kwamba mimi kweli unampenda. Yeah, I have to go on. I wanna go on. Maanake sasa hili lazima ujue na kubali hisia zangu katika misingi ipi kulingana na kitu kilichopo wakati huo. Kwa lazima uwe na logic kidogo. Usipoliweka katika mfumo huo manake haitokusaidia kwa sababu mwisho wa siku utashindwa kuelewa inakuwaje. Sasa unapozungumzia kukubali hisia zako juu ya baada ya wewe kuwa umeachwa, ni kwamba tayari umeshaachwa, inabidi ukubali kwamba nao mimi niko nimeachwa.
Yeah.
Sure.
Now I'm free.
Ya, nimeachwa, yani nimeachwa ndio hivyo, haijalishi ulikuwa unapenda, ulikuwa unafanyaje. Hicho ni kitu cha msingi sana, japokuwa unaweza ukahisi kama vile ai inakuwaje, lakini ni muhimu sana kwa sababu utakapokubaliana na hichi kitu, ya, itakuwa mwanzo mzuri na kila point itakayoshuka, niseme hii mada, hii point ni kama ni mzizi.
Itakuwa mwanzo wa kupona. Yep. Yep.
Ni kama mzizi. Sasa hapa pia lazima unoti brain kwamba unajua kuna changamoto moja mtazamaji au msikilizaji. Najua kisaikolojia baada ya kusikia topic kama hii hapa, kinachomjia kwenye ufahamu wake kwamba okay, ngoja nisikie hivi vitu ni vitu gani?
Mbona wasemi kwamba hapo akafikiri labda ni vitu ambavyo vinatoka kwenye ulimwengu mwingine.
Yep. Hapana, tunaishi navyo hapa, ni kwenye maisha ya kila siku.
Hapana. Ehe. Ndio hivi hivi ni vitu vidogo vidogo, lakini inabidi uvichukulie katika ukubwa. Sasa hii katika yote mimi nahisi ni kama mzizi, ni kama hoja mama, kwa sababu itakusaidia wewe kukubaliana na hoja zote ambazo zinafuata huko chini.
Yeah. Yeah. Aha. Yeah. Na nikiongeza kidogo, unajua jambo kwanza kukubali ni kitu ambacho ni kigumu.
Yeah.
Kama vilivyosema ni mzizi, na mti usipokuwa na mzizi huwezi ukaishi. Japokuwa tunaona mti, na usipokuwa na mzizi mti hauwezi ukastawi, sababu mizizi ndo inayochotelea maji, ndo inaleta uhai wa mti.
Yeah. Yes.
Na unapoona mti huwezi ukajua kwamba thamani ya mti ni mzizi, na japokuwa mzizi hauonekani. Acha nikupatie mfano.
Yes.
Si tuko hapa, tuko kwenye kamera, sisi tuko kwenye studio, lakini kuna mtu ambaye asiyeonekana, asiyejulikana. Unaweza ukasikia vitu ni vizuri tena sana, alafu unasema watu wamejua kutengeneza vizuri mada, lakini tunasahaulika nani aliyekuwa nyuma ya kamera, nani aliyesababisha uzuri wa video hii inakuwa nzuri. Kumbe baada ya kila kitu chote kizuri, nyuma ya kila kitu chote kizuri kuna kinacho kipush.
Yes. Usione vyaelea ujue vimeundwa.
Aha, usione vimependeza, hujui vimefugwa na nani bana.
Yeah, utang'atwa.
Mtangato hapo. Sasa ni kwamba najaribu tu kupanua tu kidogo, ni kwamba mtu lazima ajikubali, akubali kinachotokea. Sababu unapokubali unasema mimi sasa hivi nimekubali hiki kitu kimetokea, sina la kufanya. Jibu kupanda kushuka, kusini kaskazini, mashariki magharibi, ni kwamba nimeachwa. Hiyo tu unapoikubali. The second one, utajifikiria sasa kama hivi vitu vimetokea nifanye nini?
Ya, na hapo mtangazaji umeongea kitu kikubwa, na ndio kitu ambacho nitaka nikwambie kwamba kwa sababu tayari tumezungumzia kwamba huu ni mzizi.
Aha. Yep. Yeah.
Manake mtazamaji anatamani aelewe kwa kina zaidi hapa.
Yep.
Ya, kwa sababu anaweza kajiuliza kwamba okay, sawa, hii ndio pointi, yani ndio hoja ya msingi kwamba natakiwa nikubaliane na hisia zangu kwa wakati huu.
Mm-hmm.
Yani kiajiaje, yani mimi nitajuaje kama hapa ndo nimekubaliana na hisia zangu? Kwa sababu gani? Katika kukubaliana na hisia zako haina maana kwamba yale maumivu hutoyasikia ya kuachwa.
Uh-huh. Mm-mm.
Kama nilivyozungumzia hili jeraha kwa mara ya kwanza kwamba maumivu ya kuachwa yanategemeana na ukaribu wa mtu aliyekuacha.
Yep.
Mlikuwa mmependana au mmeshikana katika ukubwa gani, depth gani ambayo mlikuwa nayo, kina.
Mm-hmm. Which kind of covenant you made between you and yeah.
Yeah. Yes. Manake and the other one. Sasa manake hii katika kukubaliana na hisia hapo lazima tukubaliane kwamba maumivu hayafanani.
Hmm? Hayafanani.
Inategemeana umeachwa. Unajua kwa mtu mwingine anaachwa tu from nowhere, yani no reason. Yani unajua kuna mwingine anaachwa mwenyewe anaona kweli hapa sababu ile pale. Ila kuna huyu ambaye anaweza kaachwa no reason, yeye mwenyewe anaona kabisa mbona kama no reason hapa. Kwa bado maumivu haya ya moyo bado hayatofanana
Yeah. Sasa na huyu ndo anayeumia sana kuliko yule ambaye amejua sababu ameachwa.
sana. Sasa alafu wewe unakuja tu unamwambia kubaliana na hisia zako kama hoja mama. Kwa lazima umpe maelezo ya kutosha kwamba anakubalianaje.
Aha.
Anyway, iko hivi. Katika kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba mimi binafsi katika kuifafanua hoja hii na najaribu kuilink na kitu cha namna hii hapa kwamba inapotokea changamoto yoyote mbele yangu katika maisha yangu, ndo nilivyozoea mimi toka nakuwa mpaka nafika hapa, ni kwamba changamoto yoyote inayonitokea mimi imeshatokea tayari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Si imetokea, manake no way out, ndo imeshatokea.
No way out.
Kwa manake mimi ninachokifanyaga ni kwamba okay, imeshatokea, mimi kwangu na item kama yani kama niseme is like it's going to be, inaenda kunifanya kuwa na achievement fulani. Kwa maana ya kwamba sawa limekuja, hii ni kama changamoto, si chukulii kama sasa ndo inaenda kuniteketeza au nini, hapana.
Mm-hmm. Mm-mm.
Inabidi niichukulie kama changamoto kwamba katika maisha kuna changamoto mbalimbali mbali, sawa.
Changamoto.
Sasa hizi changamoto lazima zinikuze, yani nazigeuza zinakuwa Positive, inakuwa positive katika maana ya kunijenga. Tunajifunza kutokana na nini?
Na kosa.
Na makosa. Maanake linapotokea jambo la namna hii, mimi lolote lile nalichukulia kama okay, iliwe sehemu ya kunifundisha kwamba hichi kitu kimetokea hapa. Kwa ikishakuwa hivyo, maanake akili yangu automatic itajiseti, natakiwa nikabiliane na hili jambo. Nakabilianaje baada ya kuwa nimeshalikubali kwamba tayari limetokea. Kwa mimi natakiwa nikabiliane nalo katika kuifanya nafsi yangu kuwa safe. Kwa mtazamaji, kukubali hisia yako ni katika namna ya kukubaliana na changamoto ya kuachwa ili kuifanya nafsi yako iwe safe kwa ajili ya kuondoa, sawa, ile jeraha ambalo litakufanya uchanganyikiwe. Kwa sababu hii kisaikolojia inaweza kukufanya kwa kichaa. Watu wanakuwa wehu, wewe unafikiri kujiua sio kichaa?
Kicha kweli, yes.
Kila binadamu ni kichaa.
Yep.
Lakini asilimia na asilimia waga kuna wakati zikipanda wewe mwenyewe unafanya jambo unasema ni mimi huyu.
Tumetofautiana ya na asilimia inakuwa ngapi? Au sio mimi, yeah.
Ya kisaikolojia kila binadamu amechanganyikiwa. Ila sema ni viwango tu.
Yeah.
Kwa kikubwa mtangazaji, kukubaliana na hisia zako ni kwamba ukubaliane na matokeo ili sasa upambane nalo, sawa, kwa ajili ya kuifanya nafsi yako iwe safe, kulinda akili. Yaani usikimbilie tu, hapana, limeshatokea. Sometimes lazima ujipe nguvu, uwe jasiri. Kwa hiyo katika topic hii hapa na mada hii inabidi mtu aifanye katika namna hiyo kulingana na ya.
Yeah. Yep, yeah. Na kingine kuna nyakati mtu anapo face hii jeraha au hii hali, ndugu yangu, unaweza sometimes una feel you need to cry.
Yes. Ya, machozi yanashuka sometime.
Bro, don't stop your tears, please. Cry. Na mtu anayenisikiliza, ikiwa umekutana na mtu ambaye yuko kwenye hali hiyo, naweza nikakwambia kutoa machozi au kulia ni moja baadhi ya njia zinasaidia mtu kupunguza huyo msongo wa hayo mawazo kutokana na jinsi gani ameachwa. Is very important, very very important kuona mtu analia, sababu ni steps kwanza ya kwanza. Mtu anapopokea hicho kitu kwanza, anaweza, kuna aina nazo anazoishi ndani. First, anaweza akasikia sasa nifanyeje? Ikawa itakuwa hivi, mimi nifanyeje? Yaani kuna kuwa kama mawazo 1000 kwenye for 1 second. Najifikiria nijiue, nimpigie simu tena, basi nimwambie basi tuonane, sijui. Bro, imenifikia mimi.
Imekukuta.
Ya, mimi imenikuta, nakumbuka it was 2017.
Ushatumiwaga message.
Bro, I was already met everything. I said, okay, now I'm going to,
Tumera.
yeah.
Wow.
Afu, but kabla tu ya wiki mbili nikapokea message. Bro, kwanza nimetumana washenga, si wao, yani wanaenda huko sababu ya kusikiza mambo ya posa na kila kitu niweze kukamilisha jambo lolote.
Yeah. Wewe ulikuwa kwenye point of climax uko juu.
Yapo already used all my money which one I had that time.
Pole sana ndugu yangu.
Bro, after that nikasikia mshenga akaniambia bana, hey, mambo imekuwa vibaya. Mbona mambo yanabadilika?
Ulilia.
Bro, nimeingia kitandani, piga machozi, afu najifikiria nikimbie Burundi, mimi nihame niende wapi, nifanye hivi?
Wewe si mwamba wewe.
Watu wote walishajua mimi ninafanya harusi na mtu fulani, watu marafiki zangu kutoka nje ya nchi, sababu na mimi kipindi hicho nilikuwa naandaa, nilikuwa nakuja natoka nje ya nchi, sababu nilikuwa nimeenda huko sababu ya mambo yangu fulani, afu ndo ninakuja.
Alafu huyo mtu amekuacha, umeona sasa hapo sio kwa sababu upo tu nje aisee, yani ni hatari, upo nje na umeachwa.
Bro, mimi nikasikia haitowezekana, wamekana. Afu mwanamke nikamwambia, please, tunaweza tukamiti tuongee. Sema hapana, haitowezekana,
We au ulimfanyaje ndugu yangu? We naye wewe.
sijamfanya chochote.
Okay.
Tatizo lilikuwa wapi? Kwa mahari. Japokuwa unajua kwa kusema mfikie hiyo steps, hapo nyuma mnakuwa mwishatenga, mwishamaliza kila kitu, afu anahitaji ku add pesa. Nikasema hapana, haitowezekana. Afu bro, nimenia kwa kusema nijipokee tena.
Nione mwanamke kama mtu ni okay, waliofanya hayo ni wale wale, lakini kuna bado wengine ambao wana moyo. Imenichukua muda. Sasa ninaposema kwenye hii jeraha, ninajua ninamaanisha kitu gani, ninajua uzito wake.
Tuko na perfect person, the perfect time and the perfect topic.
Yeah. Sasa yep. Can you imagine in 2 weeks then someone tell you it's enough.
Within 2 weeks everything's over.
Nothing happened. Yep. Nothing happened again.
Pole sana.
Sasa ikiwa ni wewe mpendwa mtazamaji, unasikia inaweza kuwaje? Sasa kama mimi hayo yamenifikia, lakini nikachukuliana na hiyo hali, kwanza nikakubali hizo hisia, ya nikalia, nikajipokea.
Ukalia sana, ukalia sana.
Aha. Sasa wewe ambao umeachwa na mlikuwa bado hamjafikia hicho kiwango, sawa, tuchukue kwamba wewe mpendwa mtazamaji mlikuwa umefikia kwenye mipango ya ndoa, harusi, umeambia rafiki zako, bado kuna miezi mingapi hapo mbele kwa kusema mfanye hiyo mipango, hiyo michakati yote? Mimi ilikuwa ni wiki 2. So mimi hapa ni testimony, bado sijasema hapo tutaingia sana.
Yes.
Yeah, so na jambo la pili, mpendwa mtazamaji, tunaweza tukasema, unajua kwenye maisha kila mtu anakuwa na rafiki. Unakuwa na mtu wako, unasema, unajua huyu mtu nikimwambia hapa kuna kitu kimoja ambacho ndicho kikubwa ninahitaji tutazungumzia hapa. Kama wewe ni rafiki yangu, kama hili jambo limenitokea, ona, usikae kimya.
Ndio.
Nenda kwake, mwambie, muongeleshe, mwambie aliyokukuta. Nataka kusema kitu gani hapa? Kabla ya kukupatia muda. Ni kwamba unapofika muda wa kusikia kwamba unaweza ukasema, ni njia moja baadhi ya njia za kwanza, sababu umekubaliana kwanza na umekubaliana na hisia hizo, afu umezipokea, baadaye sasa unajisikia unaweza ukasema, kushare. Kama hujajisikia unaweza kushare na mtu, bado upo mbali. Bado jeraha ni mbichi. Haijalishi ni miaka 10, haijalishi ni miaka 5, ni miaka 3 au ni miezi mingapi, bado donda bado liko mbichi. Sasa ni kusema hivi, sasa ndugu yangu wapendwa watazamaji, kwanza jisikie kwamba unaweza ukazungumza. Unapokubaliana na hizo hisia zako, what the next? In your family you need to talk with even one people about what happened to your life. Aha, wewe unasikiaje? Hapo ni kama ninafungua fungua tu kidogo ili tuweze kuyaingia sasa kwa umbali.
Yes. Asante sana ndugu mtangazaji.
Aha.
Ya, ni jambo jema sana na ni kubwa hili. Usilichukulie utani wala udogo hata kidogo, kwa sababu unavyozungumzia hapa tunazungumzia ni saikolojia tu. Hii ni psychology.
Two. Yeah.
Yaani ni mambo ya kisaikolojia yanadili kwenye akili. Kwa hiyo unavyozungumzia kuzungumza na watu kama njia mojawapo, kwanza inabidi mtangazaji, msikilizaji wetu aelewe kitu kimoja. Katika mambo haya ya msingi ya wewe kuyafuata na kuyazingatia katika kuiponya nafsi yako na tukio lililokukuta la kuachwa, kuna mambo mawili.
Yeah.
Sawa? Kuna swala la wewe kukubaliana kwamba nimeachwa, kwa maana okay, ni mtu ambaye nitaishi tena bila yule mtu.
Aha.
Lakini kuna mwingine akili yake na ufahamu wake unampelekea kwamba okay, sawa, ameshaniacha. Anaanza kutafuta labda sababu ni ipi ili arekebishe, maybe watafanyaje? Watarudiana.
Watarudiana.
Kwa hapa kuna perception mbili ambazo ni tofauti. Umeshaona? Na hawa watu wote wanatusikiliza.
Aha. Yep.
Wote, na lazima tuguse katika huo upande.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kwa huyu mtu ambaye tayari ameachwa, sawa, kaachwa, Sasa hapo ni kwamba hategemei maybe kama kuna namna atafanya watarudiana.
Ya, waweze kurudiana.
Maanake haya mambo ya kusema kwamba nitarudiana naye au nisirudiane naye sio jambo linalofanyika katika muda huo huo.
Hapana.
Ina take time. Ya kulingana na kwamba huyu mtu amenifanyia hivi bila kujali hivi, mimi siwezi kumsamehe.
Inachukua muda.
Haiwezekani hivi na hivi hivi na hivi, mambo ni mengi, sawa. Sasa unavyozungumzia kuzungumza, ndio maana maybe wadada ambao labda wamekaa muda mrefu zaidi bila kuwa na waume wanaweza wakawa shahidi kwa hili swala. Wanaweza wakawa mashahidi kwa hili swala kwamba kuzungumza ni jambo kubwa sana. Kwa sababu gani? Sometimes mimi nahisi, na ndio jinsi ilivyo kisaikolojia, hata wadada zetu ambao labda wana muda mrefu bila kuwa kwenye mahusiano, kuwa na mume, wana miss kitu kwamba anatamani awe na mtu ambaye anaweza akaenda kusema jambo akapata ushauri fulani akaufuata.
Yes.
Hiki ni kitu kikubwa, na sio kwa dada zetu tu, hata sisi wenyewe.
Hata sisi wenyewe bana.
Yes, unatamani uwe na mtu ambaye okay linaweza likafanyika, yes, ambaye atakusikiliza.
Atakaye kusikiliza bana.
Hili ni jambo la kisaikolojia kwamba okay, na mimi na mtu.
Yep.
Lakini ndio maana wanapata changamoto sana watu ambao wale kwa mfano single mothers, single fathers, watoto wa kidogo sama kuna mambo fulani fulani ambayo anaweza kaeleza sawa kwa baba yake labda, lakini anakosa mtu ambaye okay, niende kumueleza nani hili jambo.
Yep.
Kwa swala la kwenda kupata mtu wa kumueleza awe sahihi ni jambo lingine hilo.
Yep.
Kama unakumbuka tulizungumzia usahihi, lazima upate usahihi wa watu.
Yeah. Tulizungumza hapo awali kwenye vipindi ya usahihi wa watu. Yep.
Kwa hii ni kitu kikubwa sana kwamba una wale watu, unajua hapa sasa kwenye mahusiano kuna wengine wana ile mahusiano ya kuibia ibia yale kiskuli skuli tu ile, unajua huyu ni ngumu kwamba aisha tenda, lakini kuna mahusiano kama yenu nyie ambao mmeachwa mko 2 weeks left.
Yeah. Yeah.
Maanake mtu kama huyu kuna watu wanaoamini labda mzazi, dada, kwamba okay, mimi ni 1 2 3, anatamani kusikia.
Yep.
Sasa pale mtu anaweza kaenda kaelezea afu akawa analia tu, analia tu, anasikia apate faraja. Sasa unavyozungumzia kwamba kuzungumza na watu, wale watu kuna namna mbili.
Yep.
Haina maana tu kwamba uzungumze nao wakupe solution.
Mm-mm.
Hapana. Hii saikolojia hapa ilivyokaa ni kwamba tu wewe unapoenda kuzungumza na wakakusikiliza, alafu wakameet na ile hisia yako kwamba okay, sasa wakawa upande wako, ile inakutibu.
Yep. Sikiliza. Na ile hisia yako, yep. Wako, yep. Yep. Na hiyo ndio ya maana.
Kwamba na ndio kitu cha msingi hapa. Tunavyozungumzia kuzungumza na watu, haina maana uende kuzungumza na watu wakupe. Na wewe msikilizaji, ukifuatwa na mtu kama huyu, haina maana tu wewe uwe ndio bingwa wa kutoa ushauri, achana naye, maana kuna marafiki wengine ni hatari. Achana naye, hapana.
Wengi sana.
Unaweza kumwambia hivyo kwa uzuri, lakini kisaikolojia unamharibu.
Kisa afu inamharibu tena sana.
Kwa sababu huwezi jua labda mahusiano haya kuna namna, kuna kitu kidogo kilicho disconnect, maybe atajirudi.
Yapo. Hujui wamesacrifice mangapi kwenye hiyo yep.
Yeah, wewe tu from nowhere, washauri wewe makini. Kwa maana yake huyu mtu kikubwa anachokitaka kwa mtu kisaikolojia ni kwamba apate tu mtu wa kumuelezea na awe upande wake. Kikubwa hapa ni kuwa upande wake, uifeel hisia yake. Hata kama unataka umkosoe ni baadaye, lakini hili tukio la kwanza tunataka tuitibu. Mwisho wa siku asiende kujirusha gorofani akafa kwa sababu ya mapenzi, ameachwa. Kwa concept kubwa hapa, upate wa kuzungumza, usiwe mpweke.
Ni nane? Ya. Ni nane? Sio tu kwa watu ambao wameachwa. Acha nizungumze hiki kitu. Hata kwa watu bado mko kwenye mahusiano, bado hamjakaa wote, hata kwa wale ambao tayari wameoana, ni mke na mume. Unajua, acha nikwambie siri moja ya wanawake. Mwanamke, baadhi ya vitu vinavyoonyesha ya kwamba anampenda mtu wake au anamfeel, anajisikia kwake, yani amejifungua kwake.
Yes.
Jambo la kwanza, toka utokapo sehemu popote, mwe mumeishi wote au mwe hamuishi wote, piga simu nikupigie simu, mwanamke atatafuta kukuambia kilicho alichokutanana nacho chote, alichokiona chote. Sasa wanaume wengi, kuna wanaume ambao, na sio kwa ubaya, ni watu ambao wanahitaji kama wanazungumza na wanawake, go to the point, touch the point only, I don't need the sort you pass here, but Na ndo asili ya wanawake, na sio kusema wanajifanya, ndivyo jinsi walivyoumbwa. Kwa mtu wanayependa, wanahitaji waweze kuzungumza kila chochote wanachojisikia kuzungumza. Sasa wewe unapowanyima na yule muda, alafu kazini kuna kakijana anakuja, madam, you are so beautiful.
Yes.
Mme wako bana amepata bahati. Afu anakumbuka kwamba mme wake au mchumba wake hampatii na ile fan, ile na ile panafasi au hampatii hiyo maana, sababu tutazungumza, kuna naweza nikasema love language.
Yes.
Jinsi gani zinazotumika na jinsi gani kama hujawa makini mtu wako anaweza akamchukua anaenda, sababu ya hiyo namna ya misemo ya mapenzi. Sasa ni kusema nini? Sio tu kwa wale ambao wameachwa. Mtu yeyote anahitaji kusikiliza, sababu sipompatia muda au mimi usiponipa muda, kuna hata waume baba wanapambana huko, maisha amekataa, akija amepata jero, amepata buku, anapofika pale familia haimpokei kama vile mtu wa samani. Hii inatosha, hii hivi na hivi na hivi. Jua ndo wapendwa watazamaji, jua mnawaharibu kwenye vichwa. Hamjui wamepitia mangapi. Mimi nakumbuka kuna mtu niliwahi kumpokea akaniambia, mimi nina donda hasa hasa kwa watu wa nje hainizuru, lakini inapofika kwenye nyumba, kwenye familia yangu ndo inaniua sana. Mimi naenda huko ninapambana sometimes sababu sina kazi, unakutana mtu ananiambia, yeah, bro, njoo tuchangie hapa chakula bana, njoo kununulie chakula, njoo tuchangie soda hapa.
Friend wale.
Aha. Afu baadaye hiyo baba anakumbuka ana mke, ana mtoto, anasema hapana. Anaamua kudanganya, anasema bro, na haraka sema nipatie mimi nitanunulia huko mbele. Zile pesa ambazo anampatia pa, unasikia? Yani yeye anajinyima, alafu anachukua hivyo hivyo anapeleka kwenye familia. Alafu yule ambaye angemfariji na kumwambia mwanangu samahani, pole sana, pole, najua ikiwa leo, unajua neno la faraja ni kitu muhimu kuliko hata pesa.
Yeah.
Sijui umenotice hiki kitu.
Exactly.
Sasa ukisha kama kwa watu ambao hawajaachwa wanaweza wakakutana na hii jeraha kwa kiasi hiki. Je, kwa watu ambao wameachwa sasa ni lazima wanahitaji mtu wa kuwatega sikio, waone kwamba bado wanasamani, wasamanishe.
Na kikubwa hapo kingine, ndugu yangu, katika kupata watu wa kuzungumza nao.
Aha.
Hii ni kama gap fulani ya kufanya maamuzi. Mfano, as I told you kwamba mimi ni mtoto wa Yesu.
Aha.
Kwa siwezi ongea afu nikaacha kulinki hivi vitu huko.
Mhm.
Umeona? Kwa mfano, kwa kijana ambaye kuna hili jambo linasumbua sana watu, swala la uasherati, zinaa.
Yeah.
Miongoni mwa vitu au njia ambazo tunashauriwa na watumishi wa Mungu, watumishi wetu, viongozi wetu, ni swala la upweke.
Mhm.
Yaani maana yake usiweke mazingira yale ya nini? Ya upweke, ya jinsia mbili tofauti. Mkiwa katika upweke, wewe sio malaika, una mwili.
Yep.
Huu mwili huo uokoki huu. Kinachookoka ni roho. Roho inaitiisha mwili. Ushaona? Maana yake ni kuondoa yale mazingira ya upweke. Sasa ukija kwenye hii point na kumlink huyu mtu ambaye kaachwa, inafanyika uponyaji kwake kwa namna gani? Anapokuwa kwenye mazingira ya upweke, hana mtu wa kuzungumza naye, licha tu kufanyika faraja, ni kwamba anaweza akachukua maamuzi. Ukisikia wanaojiua, asilimia kubwa ukifuatilia, unakuta walikuwa kwenye mazingira ya upweke, hawana mtu wa kuzungumza naye. Maanake akili yake, ubongo wa binadamu umetofautiana. Kila mtu ana kifua chake cha kutunza mambo na kustahimili mambo.
Yep.
Kwa hiyo hapa tuna linki kwa watu ambao kifua chao pia ni kidogo. Uwe na watu ambao unaweza kuzungumza nao. Sasa manake jambo hili limekukuta katika mazingira ya upweke. Maamuzi yoyote yale ambayo utakayoyapata kwenye ufahamu wako wa akili, atakayokuja kwenye akili, serikali yako ya kichwani imepanga, unaweza ukatake reaction at the moment.
Yeah. Yep.
Kwa hii itakusaidia pia ikupe nafasi ya kufikiria tena kwamba ili wazo unalofikiria hapa ni nzuri.
Mm.
Kwa usiwe peke yako peke yako.
Nzuri au mbaya?
Alafu umegusia masuala ya familia na kusikilizana hapa ndugu yangu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho na watu inabidi wafahamu.
Yeah.
Lazima ujue saikolojia ya mwanamke. Lazima ujue saikolojia ya mwanaume imekaaje. Sawa, mwanaume kwa mfano niliwaambia watu fulani kwamba yani kwa mimi eti nioe mwanamke, kwa mfano walikuwa wanauliza haya, umeoa mwanamke tajiri na kuzidi hela, si unakosa sauti? Nikamwambia kwa nature yangu mimi mwanaume wa Kiafrika na nature yangu, Mwanaume kaumbwa kama mfalme.
Mhm. Yep. Yep. Kama kiongozi.
Maanake miongoni mwa ni kiongozi, miongoni mwa vitu ambavyo mwanamke atakosea kwa mwanaume ni kuiondoa ile thamani yake ya ufalme kwa sababu ya vitu vyake alivyo navyo.
Yep.
Hapo huwezi kumkamata mwanaume. Kwa na mwanamke ni ameumbwa kumsikiliza, kulelewa. Yani maanake wewe mwanaume lazima uwe kama mlezi. Kwa hiyo ukiishi na mwanamke wako, awe ni mke awe ni mpenzi, kama mlezi, maanake hii nafasi ya kusikilizana wewe ni jukumu lako. Kwa hiyo itabidi umpe nafasi hilo. Sasa ni kwa wanandoa. Lakini tukirudi hapo kwenye swala la tukirudi hapo kwenye hili swala la ya hata kwa mahusiano ya hiyo ni aiba ya mwanaume, ni aiba ya mwanamke katika hivyo vitu.
Yeah. Hata kwa mahusiano, sio kwa wanandoa bana, sio kwa wanandoa tu. Yeah. Aha.
Mwanamke lazima ahisi. Nimewahi kusikia dada moja kwenye YouTube anazungumza, anasema ya of course sawa, nakuaga mbabe kwa mwanaume wangu, lakini kuna sometimes natamani yani anionye, yani anizungumzie fulani, maana ya mtu ambaye anaweza akanizuia akasema hiki fanya hiki acha, hiyo ni aiba yao, hata kama haiwaje eti lakini ndo jinsi alivyo.
Yeah, ni kanye vizuri. Yep.
Lazima ujue kucheza na aiba ya mtu, ujue saikolojia yao, wao wameumbwa hivyo na wewe umeumbwa hivi, haijalishi nini, wewe lazima uface matatizo. Kuna tu mifano twingine unakuta mwanamke labda moyo wake una kakisu kamoja, yani kama shida, ikiindicate shida, alafu mwanaume huku wamemchora picha, lugha ya picha ile kwamba ana visu vingi, alafu hali
Yep. Ana visu ndo zile aina ya ndo ile image ya aina tano za majeraha.
yeah, umeona?
Yep.
Alafu mwanamke huku sasa kakiswaka analia, anataka sasa.
Analia.
Wewe unaweza kusema ujinga huu anatuua. Hapana, wewe ndio umeumbwa kustahimili na kutoa faraja kwa mwanamke wako, kwa sababu ndio wameumbwa hivyo.
Yeah, kustahimili. Yep. Yep. Kwenye mwanamke.
Kwa ndugu yangu mtazamaji, inabidi aelewe swala hili la kukataa upweke sio tu kupata ushauri, hapana, kuondoa pia upweke wa maamuzi ambao ataenda kutokea hapo baadaye.
Yep.
Ujipe muda wa kufikiria zaidi, nifanyaje?
Ya, asante sana wapendwa watazamaji. Natumaini kwamba mmeelewa sana jambo nasema kuzungumza. Kumbe jamii au rafiki ni wa umuhimu kwenye maisha ya kila mtu, sababu unapofikia kwenye kati hizi, tafadhali usikae kimya. Tafuta muda, tafuta mtu unayemwamini, ongea naye.
Zungumza.
Hiyo ni njia, baadhi ya njia ambazo zinaweza zikakusaidia kupona hiyo jeraha. Hebu tena nikubalie tuingie kwenye njia ya tatu. Nasema epuka kujilaumu au kufanya nini? Kumchukia aliyekuacha. Hey, hapa ndo sasa kuna changamoto.
Wewe kuweza.
Hapa nitatoa siri moja. Najua ni vigumu mtu aliyekuacha kumfanya rafiki.
Au kwamba usimchukie.
Aha, au usimchukie. Unapomwona usimchukie. Kuna watu wengi ukifuatilia kwenye YouTube wanakuambia unapoachwa au mnapoachana na mtu, futa, mublock kwa YouTube, mublock kwenye mitandao zote, kwa simu yako ondoa, fanya hivi na hivi. Okay, nakubaliana na hiyo. Ila mbona umefuta hapo? Kwenye moyo umefuta, kwenye saikolojia yako umefuta. Kumbe kuna jitihada, kuna nguvu fulani ambayo unahitaji utumie kwa kusema kwanza uepuke na kujilaumu. Umegusia kitu, oh, mtu anaanza kujifikiria, oh, imetokea kwangu, kama imetokea naweza nikarekebisha kivipi ili tuweze kurudia kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, epukana kujilaumu, afu chukua uamuzi wa kutokufanya nini, kumchukia aliyekuacha. Hebu tuingie kwanza kwenye hilo jambo kidogo.
Asante sana. Sasa hili jambo ni kubwa, haya mambo yana linki kwa pamoja.
Yep.
Unajua swala la mahusiano ili linahusisha nafsi pia, kwa sababu ni hisia. Hisia hapa ni wireless.
Yep.
Sasa unajiuliza, unajua kuna watu wengine hata akiwepo mpenzi wake maeneo ya karibu, kuna namna ana feel kwamba kuna connection fulani ipo.
Yeah, someone is coming, yeah.
Ya, lakini pia kisaikolojia, mfano mtu akikuangalia sana akiwa na mimi kwa mfano, hii pia naifanyaga na inatokeaga sometime. Unakuta nataka nimshtue mtu yuko mbali, namkazia macho kana kwamba nahitaji anigeuke. Alafu kuna sometime anajishtukia tu anageuka. Kwa hiyo mambo ya kisaikolojia ni connection hapa wireless.
Connection, yeah.
Sasa hisia Hii ni wireless system ya nafsi hizi, mambo ya kiroho haya. Lazima mtu ujue yanamlinki Mungu haya. Haya yanamlinki Mungu kabisa. Kwa hiyo hii njia imekaa vizuri kwa sababu unapoweka chuki kwa mtu ambaye amekufanyia hicho kitu, by any means utakapomuona au utakapoona chochote, hata kama kuna zawadi fulani aliwahi kukupa au kuna kitu fulani, memories fulani aliwahi kukufanyia, ukiikumbuka tu ile, kwa sababu hujamtoa, kwa sababu hujamtoa moyoni, inakurudisha kule kule kwenye ile hisia ya maumivu uliyoipata wakati unafanyaje, unaachwa.
Au kiona tu. Yep.
Kwa swala la kuachilia, kutokujilaumu, maanake umeshaachwa sasa ndugu yangu. Kuna ile mtu anajuta, kujilaumu kiasi kwamba unajuta. Hapana, hakuna mtu.
Kwa nini nimekutana? Kwa nini nimefanya hivi na hivi?
Ndio maana Mungu ameweka msamaha na toba, kwamba utubu. Unapotubu maana yake umejutia na kuacha.
Yep.
Kwa hata kama ulisababisha wewe umeachwa, ndio umeachwa, lakini unapata madhara haya ya afya ya akili. Kikubwa tunalinda, kwa sababu hata kama mtarudiana afu ya afya yako ya akili imeshapata shida, inakuwa changamoto. Ndio maana utaona mtu baada ya kuachwa asilimia 90 ngapi huko au 70 au ngapi huko, unakuta kuanzisha mahusiano mengine au kuachana na mahusiano tu. Achana na mahusiano tu, kumwamini mtu inakuwa changamoto.
Kumwamini mtu
Hili ni jambo la kisaikolojia na sio rahisi kama unavyofikiria.
Na ndio sababu utakuta kuna mabinti, yeye nimeligusia kwenye vipindi vilivyopita. Unakutana kuna binti anasema mimi sitolewa, afadhali nitazaa mtoto mmoja afu nitulie zangu, sihitaji mambo ya kunisumbua kwenye maisha yangu.
nitulie zangu,
Afu unaposikiliza hivyo unajifikia what happened? Kwa nini anafanya hivi? Afu unachukulia kwamba ni mambo tu poa, kumbe kuna jeraha la kuachwa ambaye ameiface Long time ago.
long time ago.
Afu vimemshinda jinsi gani ya kuweza kujipokea, jinsi gani ya kuweza kukubaliana na hiyo hali, jinsi gani ya kuweza kustopisha kumchukia mtu aliyemtendea ile jambo. Japokuwa wewe unapomsamehe usifikirie yeye unamsaidia huyo mtu, kwanza wewe ndo unajisaidia, sababu kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wako kitatoka, sababu utasema tayari mimi nimesamehe.
Na hapo kwenye kumsamehe vina linki kabisa na vinahusiana na kutokujilaumu. Unajua kwa sababu gani? Utakapokuwa ni mtu wa kujilaumu, sawa, lazima nafsi yako, dhamiri yako itakuwa inakusuta.
Sana.
Kwa namna yoyote hiyo inakuja kutengeneza kisaikolojia kwamba kuna mtu unajua hajisamei. Kwa sababu ukishindwa kujisamehe, ukishindwa kutokujilaumu, maana yake kuna kale kanakuja ka regression, una regret kwamba unashindwa kujisamehe.
Regret this one.
Kwa ndo pale sasa unakutana na mtu ambaye anajiona hana thamani. Sababu ni nini? Hakutaka kuachilia hivi vitu. Maana yake nini sasa hapo inakuja? Huyu mtu lazima wewe ni mtu wa kujiona hafai. Nimekutana na watu wa hivyo, yani mtu anajiona kabisa mimi si kitu, mimi. Unajua sababu? Ndio vitu kama hivi vinatokea. Mtu kweli kaachwa, kaachika, anaanza kutokujisamehe. Yani manake hakubaliani sawa na matokeo ambayo tayari yameshatokea. Ukishindwa kujisamehe mwenyewe na kusamehe aliyekufanyia, inakutengenezea hiyo sasa. Ndio unakuta kwamba mimi si nipo tu.
Umekuja umejikuta umefirisika, afya ya akili imekutana na tatizo.
Ya, mimi ya wengine nafika hatua wanakata tamaa hata kupambana kwenye maisha, anaona kwani mimi ndo nini, yani mimi ni nothing, nothing, mimi I'm nothing.
Nothing, I'm nothing, Yeah.
Hapana, wewe sio nothing, wewe ni mtu ambaye
mtu wa thamani, mtu ambaye jamii inakutegemea, nchi inakutegemea, hata maisha yako au yenyewe yanakutegemea wewe ambao unanitizama siku ya leo.
mtu wa thamani,
So lazima ujue ni nini unahitaji kukifanya. Na jambo nyingine ambalo naweza nikasema, kumbuka kwamba kila siku kinachotokea kwamba sio kosa lako. Utakapoelewa kwamba kinachotokea chote kuja contribute kwa hicho kitu, kaa ukijua kwamba lazima uwe na nafasi yako ili uweze kulinda afya ya akili, sababu afya ya akili, sisi hapa tunakuja kupambana. Usione hivi tunahitaji kusaidia vijana.
Yanatokea.
Yep. Haya mambo yametokea, umeyapitia, hii changamoto umeipitia, lakini tunakuja kukusaidia ni njia ipi unaweza ukapita iweze kufanya nini, kupona, uweze kutoka kwenye hiyo Kwenye hiyo sekta. Yaani ni kama vile wamekuweka kwenye jela, wewe mwenyewe umejiweka kwenye jela fulani hapo, na hakuna mtu, wewe mwenyewe usipojitoa hakuna mtu atakaye kuja kukutoa. Yep.
Exactly.
Na usipochunga vizuri utafia upo umomo.
Na kwa kuwa hili ni jambo la kiroho linahusisha roho pia, kuna kitu kingine ambacho ni kama ushauri kwa nani nitazama, ni kwamba tunajua kama kwa wale wa Kristo na hata wa Muslim mambo ni haya haya, kwamba kwa Wakristo wanaamini kwamba Adam sawa alipewa Hawa, sawa, huyu Hawa manake alikuwa ni nyama katika nyama zake, mifupa katika mifupa yake, manake ni ubavu wake.
Yep. Mifupa yake.
Sasa unapoachwa, unapoachika, sometime take time kufikiria hili jambo. Yaani usijilaumu kwamba kuona kwamba ndo unajua kuna wengine wanapenda wanafika sasa ikitokea sasa ameachwa ndo changamoto kama hizi zinatokea. Manake kitu kingine cha kukushauri ni kwamba linapotokea jambo kama hili, hebu kaa chini, jaribu kutafakari hata kama mstari kwamba Mungu anakupa kufanana na wewe. Huenda hakuwa chaguo lako. Umeona? Kwa fikiria na hilo pia kwamba huenda kuwa ukishasema huenda kuwa chaguo langu, maanake ile regression itakuwa ndogo. Lakini ukiwaza tu kwamba mimi ndo nilikuwa nimefika, mimi ndo hapa hapa, huwezi ukatoboa ndugu yangu. Kwa hiyo nao ulifikirie kwamba huenda ilikuwa ni oversize hii, ubavu ulikuwa sio wangu, hujafiti.
Yep.
Kwa hiyo Mungu ame disconnect kwa sababu ananipenda.
Yep.
Kwa hiyo ukiona umeachwa pia hisi unapendwa na Mungu.
Yeah. Sometimes kitu kinachotokea leo unaweza ukaregret, lakini kesho unasema asante Mungu sababu hiki kitu kimetokea.
Sometime, yeah. Yeah, huyu mtu mimi kwa kweli ingekuwa changamoto.
Yeah. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nikubali tuende kwenye kitu cha nne. Nilikuwa nimejizuia sana kuingia kwanza kwenye mambo ya kwa Waislamu kwa Qur'an.
Quran.
Yeah.
Quran. Sijui.
Alafu na Biblia. Sasa ndo tunaingia sasa hiyo sehemu.
Huko sasa ndo utataka niongee vizuri.
Sasa kuna kitu cha nne naweza nikashauri kusema hivi, jihusishe na shughuli unazopenda. Naposema shughuli unazozipenda ni kwamba kuna vitu kwenye maisha yako unavipenda sana kuliko vitu vingine. Aidha tufanye kwa fanya, labda wewe ni mfanya mazoezi aina fulani, labda unaenda gym, labda unacheza mpira, unacheza sijui chochote kile, fanya mazoezi. Aha, ndio nafika sasa. Soma vitabu. Hapa nitatoa mfano. Mimi nikiwa kwenye stress ndo ninapofanya mambo ambayo sijawahi kufanya.
Wewe huyo?
Huu ni mimi.
Yes.
Ndipo inanipatia ku go in deep, in deep. If I need to make project, the great moment cannot do what I need. Iwe kidogo tu ni mimi na laptop, na hapo napita naanza kuandika,
Naandika kwa uchungu.
naandika, naandika, naandika. Kama project unaweza ukajikuta kwa risali moja. So unajua kuandika project ni kitu kigumu. Mimi kwa risali moja naweza kafanya hata project 5. Kila kitu, afu unajikuta nikipatia mtu, sababu nina professor ambaye huwa mara nyingi na nampatia aweze kucorrect. Yaani kila mmoja nikifanya kwa sekta, tuseme sekta ya afya, nina daktari ambaye anahusiana na hiyo sekta ya afya nampatia. Yaani in only 1 hour can I make even 5 project. Na wanapo correct nakutana wananiambia ongeza tu hiki na ufanye hivi. Kitu ambacho naweza nikafanya hata kwa dakika moja. So sasa hapa lazima ujihusishe na kufanya kitu unachokipenda. Ikiwa wewe unapenda kusoma vitabu, wataandika, utasikia kwenye macomment. Yaani ndio wakati ambao wanasoma, na wanaposoma sio tu kusoma, wanaelewa zaidi kuliko hata walikuwa wanasoma kwa hali ya kawaida. Kama wewe ni Muislamu, soma Qur'an. Kama wewe ni Mkristo, soma Biblia.
Hapo nahitaji kwanza kusema kwenye sekta tofauti ili tutakapoingia kuchambua tuchambue vizuri. Karibu sasa.
Asante sana. Pointi ya msingi ni ujishughulishe na vitu unavyovipenda.
Unavyovipenda.
Lakini not brain nyingine ni kwamba hapa tunajaribu kukupatia hints ambazo zina act as a duster.
Yep. Yep.
Yani ku duster ni kumaanisha kifutio cha kufuta vitu ambavyo vimeingia kwenye saikolojia. Maanake kama ulivyosema pale mwanzoni, kama nguo imechafuka maybe unafua, uchafu unaondoka.
Yep.
Kama ni mwalimu kaandika ubaoni, tutafuta kwa ufutio. Sasa hichi kitu ambacho kinaathiri
Yep. Afya ya akili.
akili kinafutwaje?
Yeah.
Kwa hiyo ukifuatilia vizuri hints utagundua sama tunachokilenga kikubwa ni kufuta hicho kitu ambacho kitakuwa kimeingia kwenye ufahamu.
Yep. Tayari kimeingia kwenye ubongo wako, kwenye afya yako ya akili.
Yeah.
Kuna aidha kama kitu ambacho wameweka.
Yes.
Sasa sisi hatujui ni kitu gani, lakini hizi ni njia ambazo tuko tunakupatia, na utakapozisikiliza kwa umakini utakuja kujikuta vile vitu vimeanza kufutika pole pole, sababu sio jambo litafanyika kwa muda.
Yeah.
Sasa unaposikiliza sio ni process. Karibu.
Sasa unaposema jishughulishe na vitu hapa sasa, ndugu yangu, kuna namna mbili kama lazima tujue kwamba watu tunatofautiana.
Hey. Aha.
Sawa, kuna mtu mwingine akiwa kwenye stress ufanisi wake unapungua. Ndio maana unashangaa kuna watu wakiachika au wakiachwa hata maofisini, sawa, ufanisi wa kazi unafanyaje?
Aha. Napungua.
Unapungua. Wanakutana na psychology, wanajaribu kuwashauri kwamba potezea hichi kitu. Lakini kama point ninavyozungumza kwamba jaribu kufanya vitu ambavyo unavipenda. Lengo kubwa na concept kubwa hapa ni kwamba uone, kwa sababu unafanya kitu ni hisia, unafanya, unajua kwa mfano mimi mwenyewe nikiwa nafanya kitu ninachokipenda, nafanya kwa ubora zaidi.
Yep.
Kwa mfano mimi napenda hesabu. Kwa hiyo ilikuwa ikifika hatua mwalimu wa darasa, mwalimu wa hesabu kaingia darasani, hata kama sijui nilikuwa nimekorofishana na mtu,
Hivyo vitu vyote naviweka kando.
kwa sababu sasa I'm going to do what I like.
Yep.
You see? Kwa manake nini? Hii inakusaidia wewe kukupa attention, pia inakuondoa kwenye feeling ambazo uko nazo kwa wakati huo. Sasa hili jambo usifanye kwa mara moja, lifanye mara kwa mara. So unafanya eti kitabu, manake kusoma vitabu napo. So kwamba unafanya kitu unachokipenda for the moment tu ni muda kachache, hapana.
Yeah.
Kwa sababu ubongo unahitaji kuzoeshwa. Na ubongo haunasi au adapti for once. Kwa mara moja tu, hapana. Ubongo ni kitu kile ambacho unakifanya mara kwa mara, kinakuja kinanasa kwenye ufahamu wa akili. Mfano, ndio maana unaweza kushangaa hata nyimbo kama ulikuwa hujui, umezoea kuisikia isikia isikia isikia, kwa bado unajikuta unaimba hata kama bado hujanasa vizuri, lakini verse ya mbele unafanyaje?
Yep.
Unaifahamu. Maana ubongo unafanya kazi, unanasa kitu kadri unavyokirudia. Maana utakavyofululiza kufanya vitu unavyovipenda, hata vile ambavyo ulikuwa umestop, unajipa sasa, unaipa nafasi ubongo wako kusahau yale ambayo yametokea kwa wakati huo, alafu kuanza kufurahia. Maana unajaribu kuupa furaha, kufuta zile hisia za majonzi.
Yep.
Ndo concept kubwa hapa ya kufanya shughuli mambo unayoyapenda, kwa sababu automatic yata create furaha fulani kwenye ubongo wako.
Unayoyapenda. Furaha.
Yata create furaha. Yanapo create furaha, maana yake umeupa nafasi ubongo wako kupata nafasi ya utulivu. Kwa utajikuta ukichanganya na concept nyingine nyingine, unajikuta ile hata ile ya kufanya sasa maamuzi mabaya haipo.
Haipo.
Kama tayari ubongo wako una nafasi ya kupata furaha, unawahi mbinguni kutafuta nini?
Yeah.
Unataka ukajiue.
Yaani nimejiweka kwenye bonde ambayo ni bonde nzuri bana.
Unaona? Kumbe kuna bado hapo inakudhihirishia kwamba kuna vitu ambavyo bado mimi naweza nikavifanya vikanipa furaha.
Yeah. So nikiweza sababu ni vitu vingi, na tumaini kwamba kuna kingine kipindi tuna vitu zaidi ya vitu 10. Lakini leo tumepangilia tuzungumze haya mambo manne. Kipindi kitakachofuata tutaanzia, acha niwaambie, tuepuke kutafuta faraja kwa njia mbaya. Hicho kitakuwa kitu tutakachokianzia wiki ijayo.
Yes.
Sasa sikiliza mpenda mtazamaji, kwenye maisha ya kila siku hatuishi pamoja na wamalaika. Kakaangu hapa ninampenda, najua na yeye pia ananipenda,
Exactly.
lakini haimaanishi kwamba hatuwezi tukakorofishana.
Dakika 2 ni nyingi sana.
Lakini jinsi gani tutaweza kutatua hiyo tatizo ndio inaonesha, je, nimeelewa kuhusiana na jinsi gani ya kutibu donda la kuachwa au la jinsi gani tumekorofishana niweze kuzuia kufirisika au kuathirika kwa afya ya akili.
Conflicts hizo.
Sasa nikwambie, ukiangalia haya mambo manne, kitu gani ambacho kimekusaidia? Kitu gani ambacho umekinotice? Leo nimesema kidogo kwa yale ambayo mimi yamenipitia. Wiki ijayo nitasema jinsi gani ambaye niingia kwenye mapenzi afu mwanamke mwenyewe akachukua ujauzito wa rafiki yangu.
Ha, wewe una majanga.
Rafiki yangu kama huyo akampa ujauzito.
Wewe. Ila mi siwezi.
Haya ni mfano tu.
Si mfano.
Ya ni mfano. Sasa nimeepukaje?
Ah, wewe hiyo mbaya hiyo.
Nimeepukaje na hiyo nayo madonda? Na naamini hata huyu kijana atakuja kutuambia, atatueleza na yeye atatupatia ushuhuda. Leo hajasema, amejizuia. Lakini mimi nimeyatoa, sio kwamba kusema ni vingine, lakini nimejaribu kukuonyesha unaoyapitia sio wewe mwenyewe, hata mimi nimeyapitia, hata kuna mtu mwingine ambaye naye ameyapitia, lakini bado tumepambana na bado tupo na bado hajatuzuru, na bado tunapambana kwenye maisha, sababu tunajua jamii inatuhitaji, familia zinatuhitaji, nchi bado inatuhitaji, na wewe ni mtu wa thamani. Japokuwa huyo amefanya hivyo, japokuwa amepitia hiyo changamoto, lakini jua kwamba wewe ni mtu wa thamani na ni mtu ambaye watu wote wanahitaji. Sasa karibu tena kwenye kipindi chetu. Nikuombe weza kuweka share, comment, na ukihitaji maoni yoyote hebu andika hapo chini kwa comment. Tupo ready, tutaweza kusoma sababu tunasoma kila comment. Yep. Asante sana. Sijui una la kuhitimisha.
Ya, la kuhitimisha ninalo, siwezi acha kutumia platform hii kuzungumza hichi kitu cha muhimu sana kwa vijana kama mimi.
Yeah.
Ya, nitahitimisha kidogo tu, sitokuwa na maneno mengi, lakini kwa kijana kama mimi ambaye tunasema wao ni wakulia imani.
Aha.
Wengine wanatuitaga wafia dini, lakini it's not exactly. Ni kwamba ni watu ambao tunapenda masuala ya kimungu Mungu.
No. Yeah. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidia kuepuka sana haya majuto katika mahusiano sasa kwa sisi, manake najua kwa sisi ni changamoto kubwa sana watu ambao tunampenda Yesu. Changamoto kubwa sana kujihusisha kwenye masuala ya kimahusiano. Kitu kikubwa na concept kubwa ambao labda nitamani kushare na ndugu zangu vijana kama mimi, vijana ambao bado tuko hot, ni kwamba epuka sana kuanzisha mahusiano na wakati unajua kabisa hayafiki popote.
Mbele ya wakati, Biblia inasema usiamshe mapenzi kabla ya
Acha ya Bible kabla ya wakati, hata atakapoona vyema yenyewe, kwa sababu utakapofanya hivyo ndo yatakukuta ya mambo, afu utajikuta hata unafanya hivi vitu hata havikusaidii chochote. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa napenda kusema, mimi nimeshaona kabisa hapa siwezi kuwa na mahusiano marefu kufikia hatima hiyo ya kuitwa baba, mume, mke. Una haja gani ya kuanzisha mahusiano na mtu huyo? Maanake wewe kuna lingine unalitafuta. Kwa hiyo tuepuke sana, kwa maanake hapo inabidi tucheze na wakati, time. Tujue ni ujue wakati gani, okay. Wewe mtu kabisa nafsi yako na kushuhudia kwamba me for this time bado ubongo wangu haujawa maturity kuingia kwenye haya mambo. Alafu mtu unaingia unategemea nini?
majeraha.
Manake na kustahimili hivi vitu inategemeana na ufahamu wa mtu na ubongo umekomaa kiasi gani kutatua hivi vitu.
Yeah.
Sio tu unatajiwa hivyo afu eti hapana, inategemeana pia na ufahamu. Na ukija kwenye mambo ya kiroho pia ability hiyo ya kuhandle hivyo vitu vinatofautiana. Kwa hiyo kijana mwenzangu unanisikia, tuepuke sana kuingia kwenye haya mambo kabla ya wakati, tusiyachochee, tutaumia sana kabla ya wakati, hata atakapoona vyema.
Kabla ya wakati hapo ya. Na inaleta madhara mengi, ndio utakuja kukuta matumaini ya watu ikiwa kwenye aidha kwa mabinti au kwa wavulana, utakuta matumaini ya mapenzi au kuona kwamba mapenzi bado kuna mapenzi hakuna, sababu tumechochea mapenzi kabla ya muda.
Kabla ya wakati unashindwa kufanya hata ya Mungu.
Yeah.
Unajua swali gani litakuja? Aya, wakati wenyewe ni upi sasa?
Haya, karibu karibu, sababu kuna muda muafaka.
Karibuni. Yes.
Wewe hutoenda kutafuta au yenyewe atakuja.
Tutazungumza. Asante sana, asante sana.
Tutalizungumza kwenye vipindi vijavyo huko.
Karibu tena kwenye kipindi chetu, wapendwa watazamaji, tunawapenda sana.
Yeah.
Ni mimi ndugu yangu, huwa sipende kujisema jina, ni mimi ndugu yenu Bienvenu kutoka Burundi pamoja na ndugu yangu Moses kutoka Tanzania.
Moses kutoka Tanzania. Yeah.
Sisi wote ni wana Africa, Eastern Africa. So karibu tena, tunawapenda. Chao chao.